Binafsi namshukuru Mungu kuja tena Kigoma. Amen. Na labda nikuambie kitu, tatizo ulilokuja nalo halitaondoka na wewe. Kama unaweza kushangilia zaidi hapo ningefurahi zaidi. Namshukuru Mungu kwa hatua kubwa ambayo mmeipiga Kigoma na kwa namna ambavyo mmeshikamana na baba wa mkoa huu, mchungaji kiongozi mlionaye. Mungu awabariki, maana nyuma ya mafanikio yoyote wako watu wanaotegemeza ile kazi. Na tunaiona kazi na tunaisikia Kigoma toka mbali ya kwamba Kigoma inapepea. Amen. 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 Na Mungu amewapa mtumishi ambaye kila nikimwangalia namuona baba yangu wa kiroho. Labda niwaambie, kuna kuiga na kuna kupata original. Huyu ana roho ya mtume na nabii. Na kama asingekuwa na roho ambayo baba ameiweka ndani yake, Kigoma isingekuwa hivi. Na labda nikuhakikishie, sijaja kwa bahati mbaya. Nimekuja kwa watu wachache. Na hao watu wachache dakika 2-3 mnakwenda kuwaona. Na ndani yao kuna shauku ya kupokea. Ndani yao kuna kilio, na kilio chao kinakaribia kufutwa machozi. Nilipokuwa kwenye ndege natua hapa leo, nilimwomba mke wangu headphone. Nikaweka kwenye masikio yangu kusikia nyimbo za kuabudu. Ghafla Roho wa Mungu akaniambia, utakapofika katika ardhi ya Kigoma, waambie nitashuka wiki hii kuyajibu maombi walioomba kwa muda mwingi. Unafahamu nilipoingia ghafla kwenye ule mlango pale, nikaona kuna some problem, kuna matatizo fulani ambayo kwa upako wa leo ni rahisi sana kutibika. Ni rahisi sana kutibika. Somebody shout hallelujah. Kuna jambo linakwenda kutokea. Kuna upako ambao nauona ambao haukuonekana kwenye makusanyiko yaliyotangulia kupita. Namba 3. Kusanyiko hili ni la ngapi? La tatu. Siku ya tatu maandiko yananiambia Mungu akaiamuru ardhi itoe majani, miche ichipuke. Kwa ndani ya kusanyiko hili kuna vitu vilikuwa ndani yako kwa muda mwingi na ulitamani kuviona kwa macho ya damu na nyama. I'm telling you, vinakwenda kuchipuka wiki hii. Vinakwenda kuchipuka wiki hii. Chochote ambacho kilikuwepo ndani yako, kilikuwepo kwenye mawazo yako, kilikuwepo kwenye mipango yako, kilikuwepo kwenye malengo yako, oh my God, kilikuwepo kwenye ratiba yako na hakikuwahi kutokea. Nataka nikuambie wiki hii, kama Mungu aishivyo, inakwenda kukutokea wiki hii. Inakwenda kukutokea wiki hii. Shout hallelujah. Let me tell you, ngoja nikwambie, I have a 40 days, nipo katika siku 40 ya kufunga. Na nimekuja Kigoma bado naendelea kufunga, nafungulia Januari mwezi wa kwanza.
Kwa hiyo niko full, full, full masinonda. I carry something for someone. Nimebeba kitu kwa ajili ya mtu. My God. Mungu ameshaanza kuongea. I wish uwe wa kwanza wewe kujibiwa. Nani anampenda mtumishi? Beni. Nani anampenda? Unampenda? Unampenda? Joe. Nani mwingine anampenda? Joe. Unaitwa nani? Jennifer. Niliposema wangapi wanampenda mtumishi, Mungu akanionyesha moyo wako. Umeolewa? Una ndoa? Nini unataka kikutokee mwakani kabla ya mwezi wa 6? Kwa sababu naenda kwenye ulimwengu wa roho, niangalie. Tumewahi kuongea mimi na wewe? Tuna mawasiliano? Eh? Ongea kama uko chini ya Beni.
Hapana.
Eh?
Hapana.
Una namba yangu?
Hapana.
Unanifahamu?
Hapana.
Sikufahamu, unifahamu?
Ndiyo.
Na hatufahamiani. Katika ulimwengu wa roho, maso predeheze predihisa. Ninaona jina Albert. Albert, who is Albert? Nani anaitwa Albert? Like Albert. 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 Albert, who is Albert? Eh?
Ni kaka yangu.
Kakako anaitwa Albert. Babako na mamako wako pamoja? Eh? Wako pamoja. Babako anaitwa nani? Bigirimanya. Mwanga ni wapi? Naona sehemu imeandikwa Mwanga. Umewahi kukaa Mwanga? Au umewahi kufanya nini Mwanga? Eh? Umeshawahi kukaa maeneo ya Mwanga? Unahitaji ndoa? Sema unahitaji ndoa. Eh? Sema niko tayari kuolewa.
Niko tayari kuolewa.
Mungu ananiambia omba kwa ajili ya kakako Albert. Umesikia? Omba kwa ajili ya kakako nani? Anafanya kazi gani? Eh? Umeshawahi kutamani kuwa kama secretary au secretary?
Ndiyo. Ndiyo.
Eh?
Ndiyo.
Uliwahi kufanya kazi ya secretary?
Ndiyo.
Kwa sababu nakuona kwenye kompyuta. Mungu ananiambia mwakani kabla ya majira kama haya, Mungu anakwenda kukupa ndoa yako. Kama kuna mtu hana wivu amshangilie huyu binti. Binti niangalie. Mungu anakwenda kukupa mume mzuri. Mume ambaye utajifeel proud kutembea naye mitaani. Sema napokea. Sema napokea. Okay, nenda. It is done. My God. Umeshapata kazi? Eh? Eh? Secretary wa nani? Wa hapa kanisani? Secretary wako? Lazima uwe na mtu wa kumwendea. Huwezi kwenda ili mradi unaenda. Kuna mtu Mungu anamweka mbele yako wa kumwendea. Lolote unalolisikia, kuna mtu anazo taarifa na hilo. Lolote unalolitaka, kuna mtu anacho unachokitaka. Nataka nikuambie kwenye kusanyiko hili, tunacho unachokitaka. Tumebeba unachohitaji. Shout hallelujah! Na hili ni kusanyiko la ngapi? Kuna watu wanaitwa kwenye ulimwengu wa mafanikio wiki hii. Unafahamu Apostle Benny, nilipoingia Nimeona kuna mambo kama yamestaki kwa watu. Mungu akaniambia kabla hujafunga ibada ya leo, amuru yaende. Amuru yaende. Hata kama ni duka litaenda. Hata kama ni biashara ndogo itaenda, itafikia pakubwa. Sio siku nyingine, ni siku hizi za wiki hii. Somebody shout hallelujah. Nataka nikupe neno la msingi wa leo. Pana Eli, pana Samueli. Eli ni baba wa nani? Samueli. Samueli anasikia sauti ikimwita, anajua ni baba yake amenini? Amemwita. Anakimbilia kwa baba, baba umeniita. Baba anamwambia no, mimi sijakuita, nenda kalale. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Ndipo Eli akagundua ya kwamba anayemwita Samueli ni nani? Ni Bwana. Maana yake nini? Sauti ambayo ilikuwa inasikika kwenye masikio ya Samueli ilikuwa ni sauti ya Eli, lakini ilikuwa ni sauti ya Mungu. Sauti ya mchungaji wako ni sauti ya Mungu wako. Na hichi kitu kilimpa shida Samueli, maana amekuzwa na Eli miaka nenda rudi, amelelewa na Eli, anaisikia sauti ya Eli, alafu anaenda kwa Eli, Eli anamwambia mimi sijakuita. Naisikia sauti ya Josefati, naifahamu, nakaa kwenye vikao na yeye, niko darasani na yeye, nimelala naisikia sauti ya Josefati, namfuata, alafu ananiambia sio yeye ananiita. Maana yake nini? Mungu akitaka kuongea na wewe anaitumia sauti ya yule aliyoko mbele yako. Sauti ya yule aliyoko mbele yako usiidharau, hata kama inakwaruza. Ni Mungu anaongea na wewe. Ni Mungu anaongea na wewe. Ni Mungu anaongea na wewe. Samuel anaenda, Eli, umeniita, sauti yako naifahamu. Anaambia hapana. Ndipo Eli akajua ya kwamba mimi ni kuhani wa Mungu. Kuhani ni mwakilishi wa Mungu. Akajua kabisa huyu mtoto Mungu anaongea naye kupitia sauti yangu. Nataka nikwambie, mwenye majibu yako ni yule unayemuona mbele yako. Amtaki tena. Amtaki tena. Ndio maana hata kama unaomba miaka nenda rudi, atatokea mtumishi atakwambia umejibiwa maombi yako. Yule mtumishi kapata wapi ile sauti? Ameibeba sauti ya Mungu. Watumishi wote walioitwa sauti ya yule aliyewaita. Narudia, watumishi wote walioitwa wameibeba sauti ya yule aliyewaita. Kama una mchungaji popote, usidharau anachokuambia, hata kama anakuambia kwenye utani mwingi, elewa ni Mungu anaongea. Mimi nilianza kuliona hilo miaka ya mwanzoni katika utumishi. Ilikuwa nikiingia kanisani naweza nikamkumbatia tu mtu hivi, nikamwambia songa mbele, alafu ghafla nasikia story baada ya ibada. Nilimuona mtumishi Heri kwenye ndoto amenikumbatia akaniambia songa mbele, alafu asubuhi nikatokea nikamkumbatia nikamwambia songa mbele. Sasa ole wangu kama nisingetulia katika roho.
Kwa nikaja kuona chochote ambacho ndani yangu Mungu ananiongoza kukifanya katika watu, ni yeye anafanya, sio mimi. Halo? Halo? Na nataka nikuambie hivi, mambo ya kiroho ni yale unayoyadharau. Yale unayoyadharau yale ya kiroho ndio yana majibu yako. Mtumishi anaweza akakuita njoo hapa, akakutolea mfano. Ukiuchukua huu mfano kama lugha, umejibiwa. Kwa nini asiinuke mwingine? Umeinuliwa wewe. Kwa nini? Nilishawahi kukaa mahali nikamwita mtu, nikawa naongea naye habari za siku za mwisho, natoa mfano wa Mungu atakavyotuchukua. Nikamwambia na huyu, unaonaje akikuchukua? Akaniambia mimi niko tayari. Wiki ile ile akaondoka bila kuumwa chochote. Sasa nikaacha kufanya mifano kama hiyo. Amen. Amen. Kakae, haufi leo wala kesho, bado una watoto. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mwambie mwenzako, sauti ya kiongozi wako ni sauti ya Mungu. Nikiangalia toka mwanzo wa kusanyiko nimekuja mpaka sasa, moyo wangu unaamini ya kwamba katika nyumba hii kuna Mungu. Katika nyumba hii kuna nani? Kuna Mungu. Na usijaribu kugombana na mtu ambaye sauti ya Mungu iko kwenye kinywa chake. Mwambie mwenzako usijaribu. Kwa sababu sauti inayotoka hapo sio yake. Yamkini hata yeye hajui, lakini ni Mungu anaongea. Halo? Eli anaambiwa umeniita. Eli anakana, hamna, mimi sijakuita. Mpaka mara ya tatu Eli akagundua kijana anaitwa na Mungu. Kijana na anaitwa na nani? Na Mungu. Nimekuja nikuambie Kigoma, kuna mambo unakwenda kuyaacha wiki hii. Kuna baadhi ya madaktari waliozoea kukuona hospitali hawatakuona tena. Kuna umaskini unakwenda kuachana nao wiki hii. Kuna magonjwa ambayo hayatibiki, wiki hii unakwenda kuachana nayo. Unafahamu Mungu yuko hapa? Unafahamu? Unafahamu Mungu yuko hapa? Kuna mtu anaamini Mungu yuko hapa? Unafahamu kuna watu leo wanakwenda kupona? Unafahamu? Unafahamu? Unafahamu hautakuwa tegemezi tena? Unafahamu aibu yako inaenda kunyongorotwa leo? Unafahamu Yesu Mnazarayo yuko humu ndani? Gonga na mwenzako mwambie, kama hufahamu nitakufahamisha kwa ushuhuda wangu. Kuna watu humu ndani wanakwenda kumiliki plot, viwanja. Kuna watu humu ndani wanakwenda kujenga nyumba za kisasa. Kuna watu humu ndani. Kuna watu humu ndani wanakwenda kuagiza magari ya aina ya tofauti na mengine.
Kuna watu humu ndani waliowakasirikia, waliowaona nyie hamfai, ndio watakuwa wa kwanza kuomba hela kwako. Ndio watakuwa wa kwanza kuomba hela kwako. Beni, ninaona moja ya watoto wako humu ndani wanatoka kwenye makaburi leo. Wanatoka mahali pa laana. Wanatoka mahali pa mikosi mikosi. Wanatoka mahali pa kubahatisha bahatisha. Mungu anakwenda kukuinua kuliko uliozaliwa nao. Mungu anakwenda kukuinua kuliko uliozaliwa nao. Nimekuja nikuambie, sauti itakayosikika kutoka kwa watumishi katika madhabahu hii wiki hii sio sauti ya watumishi, ni sauti ya Mungu. Mungu akikuridhia anakuletea watumishi wanaoisikia sauti yake. Chochote kitakachosemwa kwako kikamate. Wakati sikukuu hii wengine wako nyumbani wanakula wanakunywa, nataka nikuambie unatengeneza maisha ya miaka 5 hapa leo. Unatengeneza historia yako ambayo hakuna mtu atakayeweza kufikia level yako. Wamekudharau sana, wamekusema kila maneno sana. Mungu ameshuka. Mungu ameshuka Kigoma wiki hii. Kama ni damu ilichafuka, utapewa mpya wiki hii. Kama ni kansa, kansa itakuachia wiki hii. Leo ninataka tu nikuambie Mungu yuko humu ndani. Hebu nenda kwa watu wawili watatu, mwambie Mungu yuko humu ndani. Kupokea mambo ya Mungu ni roho ambayo wengine hawana. Spirit of receiving. Baba wewe mwenye nguo nyekundu, halo, kuna hela yote unadaiwa? Njoo hapa, nataka nikupe. Unadaiwa kiasi gani? Unadaiwa bei gani?
600,000.
600,000. Mungu atakupa. Mungu atakupa. Ameniambia atakupa. Komaa, shangilia. Kuna mambo uliyafanya yakafa. Na kila unapojaribu kufanya unaenda mbio alafu unashuka. Kwa sababu kuna spirit ambazo zinatoka upande wa baba yako zinawakandamiza. Ila baada ya kusanyiko hili utaanza kuona unatoka kwenye malaki unaenda kwenye mamilioni. Na Mungu atakufanya uwe supporter mzuri wa kazi yake hapa. Nenda kwa moyo wa shukrani.